Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mi Mariam Said. Nakukaribisheni sana, karibuni sana kwenye hii channel AlQuran Noor. Leo inshallah nitaongelea sura adhima. Sura ina kwa jina la mdudu ili huwa Surat An-Nahl. Surat An-Nahl, Mwenyezi Mungu kaita hii sura huyu Nahl, yani nyuki. Kwa nini Mwenyezi Mungu kaita sura hii kwa jina ya huyu mdudu? Huyu mdudu ana faida sana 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 kwetu sisi kwa wanadamu. Anasema Allah Taala kwenye hii sura, na anaongelea neema za Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Sura hasa Surat An-Nahl, sura ya neema. Ziko neema chungu mbovu kwenye hii sura. Mwenyezi Mungu kaongelea sana neema ya mathalan ya kutuumba, ya kuumba samawati wal ardhi, ya neema ya huyu nyuki ambaye tuna faida naye sana sisi. Hasa mimi sitaongelea zaidi mambo ya neema ya Surat An-Nahl, mimi nataka kufikia kuhusu faida ya huyu nyuki. Hii sura inasemea kisa cha nyuki na Mwenyezi Mungu amemwamrisha, yani auha, yani alhama Allah Taala huyu nyuki, kama vile amemfundisha, amemwelekeza afanye nini, ajenge nyumba kwenye milima, kwenye miti na sehemu zingine. Halafu akitoka hapo kwenye matumbo yake huyu nyuki atoe sharabu. Sharabu yani kinywaji chenye rangi tofauti. Idhani hii huyu nyuki na aya ambayo na kutoka kwake kutoa asali ni muujiza kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yani nyuki kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya. Anasema kwenye matumbo ya huyu nyuki zinatoka sharabu, kinywaji kiko shifaa ya watu, yani iko manfaa, iko kupona kwa maradhi kwa mwanadamu. Na Mwenyezi Mungu kamwamrisha huyu nyuki, anasema Allah Taala, wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli ath-thamarati fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas inna fi dhalika laayatan liqaumin yatafakkarun. Yani akamwamrisha Mwenyezi Mungu baada ya ale kwenye thumma kuli min kulli thamarat, aende kwenye kila matunda, kwenye kila mazao huyu nyuki achukue rahiq. Halafu kutoka hapo aende kwenye ua lingine au miti mingine achukue bado, achukue yani vile kama Mwenyezi Mungu kamwamrisha, nenda kwenye ua hili chukua nani yake rahiq, sijui inaitwaje Kiswahili. Alafu aende kwenye mti mwingine achukue. Wakati sasa, subhanallah, huyu nyuki sio basi anatengeneza asali peke yake, la, ana faida nyingine, anafanya mazao yanakuwa zaidi. Kwa sababu gani? Anasema anavyoingia nyuki kwenye mathalan kwenye mti au kwenye maua, anaingia kwa mwili wake wote. Akishaingia mwili wake inamuingia yale makupe kupe yale yaliyoko kwenye ile mti, alafu anaenda mti mwingine. Sasa ingine inaweza kuwa yule mti alioingilia kwa mtu dume mathalan, anakwenda kwenye mti mwingine, mti ule unakuwa jike. Akishafika huko kama vile anafanya amalia ya zawaji, yani sijui anahitaji Kiswahili, yani kuzailisha, yani kuzawilisha, yani labda sitakuwa nimekosea. Yani hii kazi anayofanya kutoka hapo mazao utaona anafanya nini? Yanazidi.
Hii kazi ya nyuki anayofanya hawajui sisi kama mimi, wewe, yule hawajui, lakini wakulima wanajua. Wakulima wanajua lazima ikifika mti muda gani wanachukua mti mwingine wanapandikiza, kupandikiza, wanapandikiza. Ndio faida ambayo analeta Mwenyezi Mungu kamuumba huyu nyuki kwa faida hiyo. Ndio utaona saa nyingine mazao yanakuwa mingi zaidi, unashangaa maua, mbona mazao yamezaidi? Kwa uwezo gani? Mwenyezi Mungu mwenyewe kamwamrisha yule nyuki afanye hii kazi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Halafu akisema analeta sharabu mukhtalifan alwanu fihi shifaa'un linnas, yani asali akishaleta nyuki iko faida kwa mwanadamu. Awala na asali kasema kama alivyomwamrisha kwanza kwenye milima jibali, baadaye shajara miti, wa mimma ya'rishun. Sasa yani kwa daraja Mwenyezi Mungu aliposema kwamba nyuki ambaye asali iliyoko kwenye milima imekuwa ndo kama vile grade 1, alafu asali ya kwenye miti grade 2, alafu asali wanazofanya zingine wanazofanya watu na nyuki anakwenda mahali pengine kuwa grade ya 3. Kwa hiyo asali safi safi, ile asali ambayo wanatoa watu milimani, alafu ambayo utakuta nyuki kajenga kwenye mti kafanya asali pia. Hii asali ndo halafu asali zinazoweza watu, lakini asali ya milimani inakuwa nyuki mwenyewe amekula, hakunywe, mwanadamu hakuingilia hii kazi. Hata asali ya kwenye miti mara nyingi inakuwa ya mwanadamu kaingilia, ya Mwenyezi Mungu yenyewe nyuki mwenyewe katengeneza kutoka kwake kwa Mwenyezi Mungu vile alivyomuelekeza. Inafanya nini hii asali? Anasema inaondoa maradhi ya inampa nguvu mwanadamu, inamuondolea ile infection, inasaidia tu matumbo, inasaidia kupunguza kifua, kukohoa sana, kile kikohozi cha nguvu. Kama una koo lina tabu pia nzuri, kwani una vidonda pia wanatumia. Pia wenye maradhi ya moyo, wenye maradhi ya unene, manake anasema hii asali inasaidia kutengeneza kolesteroli kwenye na mafuta yaliyoko kwenye mwili. Asali inasaidia sana. Pia kama mtu ambaye anasema hapati choo, mtu ambaye anatapika, mtu ambaye anaharisha, yote hii inafaa sana asali. Yule ambaye anaumwa meno pia inasaidia sana asali kutibia kuhusu meno. Pia hii asali ina vitamini, inasaidia kuzidisha damu kwa mwanadamu ambaye damu imepungua, na inasaidia kabisa watu ambao wanafanya michezo, wale wacheza riadha. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema ashifa fi thalatha. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema shifa fi thalatha, shurba al-asal, yani anasema Rasul kupona kwa vitu vitatu. Kwanza, kitu cha kwanza shurba al-asal, kunywa asali. Shurba al-asal yani asali unaitia kwenye kijiko na maji unachanganya unakunywa. Hii shifa, yani mia mia iko shifa biidhnillah. Pili shay shart al-mahjam, hijama. Hijama nyinyi mnaita, nasahau jina lake, ile wanaweka gilasi mwilini alafu wanachanja. Ile kuchanja ile ndio iko shifa. Inaitwa kuumika, na iko nyingine wanaita chuku. Pia hii Rasul sallallahu alaihi wasallam kasema idhan shifa kwanza kunywa asali, pili chuku, tatu k. Mnaijua k? K ni ile wanayochoma mwili, unaweka chuma kwenye moto kinakuwa cha moto, alafu wanaweka mahali panapouma. Hii dawa wanatumia sana Waarabu. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam kasema hii kweli ni shifa, lakini mimi nawakataza umma wangu wasifanye k. K ni hiyo, yani moto huo kweli uko shifa sana sana, lakini ka Rasul sallallahu alaihi wasallam katukataza tusifanye hii k. Idhan asali ina faida sana, na Iko shifaa kabisa katika mwili wa mwanadamu. Sasa vipi utakunywa? Utatumia vipi asali? Mathalan, wenye kuumwa kifua, chukua kijiko cha asali, changanya na maji, maji yao ya fukuto kidogo, fukuto tu, sio kidogo tu, changanya unywe kabla hujala. Pia kama una tumbo linauma au wasichana siku zao zikija, dawa sana. Kama ukiwa utakunywa kabla ya siku, mathalan kwa wiki hivi, anza kunywa asali. Kama unaumwa tumbo, biidhnillah, zikija siku zako unakuwa huna tumbo kabisa. Tumbo haliumi biidhnillah. Hiyo kwa mtu ambaye amejaribu, sio kama nasikia, la, tumejaribu. Halafu kama mtu anaharisha, ukimwona mtoto anaharisha, mumpe, koroga asali na maji kidogo, mpe. Mtoto anatapika, koroga asali. Mtoto anatapika, koroga asali, mpe. Yani kitu cha kwanza ukianza kuumwa nyumbani, tumia asali. Umeungua, paka asali. Una kidonda, paka asali. Wenye kutaka wasichana ambao wanataka wawe wazuri mwilini, ngozini, usoni, nini, paka asali. Yani asali hata sijui vipi na ina faida nyingi nyingi sana katika mwanadamu, katika ngozi, katika macho, katika ina maana inaondoa sumu iliyoko mwilini, sumu zilizoko mwilini inamuondoa. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema alaikum bil asal fa innahu shifaa min kulli da. Yani Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema chukueni asali, shifaa ya kila maradhi. Idhan asali kama una vidonda, amale wale ambao wanaumwa sukari, maana anaweza kuja akapata kidonda mtu ambaye anaumwa sukari. Kama yuko msichana mmoja na anahadithia anasema babake alikatwa mguu, alikatwa vidole, alikuwa na sukari, alikatwa vidole hospitali. Daktari akamwambia wekeni asali. Wakawa wanampaka asali, anasema kikakauka vidonda vile vimekauka. Lakini ambaye anaumwa asali, bora iwe unatumia asali safi. Ikiwa utapata asali ya mlimani hiyo itakuwa vizuri sana. Afu punguza, maana usije ikakupandisha sukari ziada. Punguza kidogo, sinywe kijiko kikubwa sana. Lakini kama mtu ambaye huna ugonjwa wa sukari, unaweza kutumia hii asali kwa raha, yani bila kuwa na wasiwasi. Lakini asali nzuri ile ya milima, ukiwa hakuna tutumia ya miti. Ikiwa hakuna ya miti, tumia hata hiyo iliyoko madukani na inasaidia biidhnillah. Hata lama alikuja mwanaume akamwambia Rasulullah, ndugu yangu anaharisha, akamwambia mpe asali. Akarudi akamwambia anaharisha, akamwambia mpe asali. Akasema anaharisha mara tatu, kamja anamwambia Rasul bado anaharisha, akamwambia sadaqa Allah wa kadhaba batni akhuk. Yani Allah amesema fi shifa linnas. Sasa vipi tumbo la ndugu yako halikubali kutulizana? Kwa hiyo tumbo la ndugu yako ndio linalodanganya, liana Mwenyezi Mungu hasemi uongo. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in.